Utanidhibiti, utanishusha. Dakika 10 tu niongee mambo ya msingi. Jambo la kwanza, tupo katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Mambo ya msingi ya kujiuliza, tunachagua nini? Tunachagua mambo manne, na tupo katika mfumo wa vyama vingi wa ushindani. Kwa hivyo tunapochagua na wenzetu, mnapima kwa kuzingatia mambo manne. Jambo la kwanza, unaangalia chama. Chama ndio huzaa serikali. Ukiwa na chama cha ovyo kinazaa serikali ya ovyo. Chama imara huzaa serikali imara. Kwa hiyo uwe na uhakika unapoenda kuchagua, chagua chama ambacho unajua kitabakisha serikali iliyo imara. Tathmini zote zimefanyika za kisomi na ambazo sio za kisomi, zinasema kwamba Chama cha Mapinduzi ndio chama bado kipo imara, kipo makini, na sio Tanzania, lakini pia katika ukanda wa Afrika Mashariki, ukanda wa kati wa kusini mwa jangwa la Sahara. CCM oye! Kwa hiyo kwenye upande wa kwanza hapa Tanzania hakuna chama chochote cha kulingana cha CCM. Kwa hiyo chagueni chama makini, chama hicho ni Chama cha Mapinduzi. La pili, unaangalia sera. Hii sitakulizungumzia sana, linajulikana. La tatu, hili muhimu, nitatumia dakika chache kuisema, ni swala la utekelezaji. Chama kikisha kuwa na sera, kinachofuata serikali yake imetekeleza. Sasa Mheshimiwa Katibu Mwenezi, niseme hapa Manzese, hapa ambapo tupo na katika jimbo la Ubungo, na nizungumzie Manzese hususan, mambo gani tuliahidi mwaka 2020 na tumefanya nini? Wapo mengi, jumla 35. Nitaeleza mambo 7 peke yake. Jambo la kwanza, CCM oye! Hiyo nayo ni nini? Kwa sababu inanipa muktadha. Kwa hiyo ni vijana mko vizuri. Hamasa oye! Katibu mwenezi, jambo la kwanza hapa tunalo soko kongwe, soko la Manzese. Ndio soko kubwa na ndio ilianza kabla ya Kariakoo, baadaye likazaa soko la Kariakoo. Watu wengi hawajui soko la Kariakoo limezaliwa na soko la Manzese, ndio soko kongwe kuliko masoko yote mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo ni soko lenye heshima yake na tunalithamini. Tunaendelea na ukarabati. Walikuwa na changamoto kubwa ya kukosekana machinjio. Nikupe taarifa kwamba halmashauri yetu kupitia baadhi ya madiwani imeshakamilisha machinjio, tumetoa fedha, machinjio yamekamilika. Sasa tunatekeleza mifereji pale iliyopo pale, kwa kazi inaendelea. Jambo la pili, Mheshimiwa Katibu Mwenezi, Manzese ni eneo la biashara. Tulikuwa na changamoto, soko limekuwa dogo, hatuna fremu. Madiwani yako mahiri kabisa wapo 10 katika jimbo la Ubungo, wapo hapa wote. Diwani mwenyeji anaibiwa mamake yupo Marekani, lakini madiwani mahiri walijenga hoja kubwa. Halmashauri inajenga fremu bilioni 1.3, zipo nyuma hapo, mmepita mmeziona. Lengo ni kwamba tuboreshe mazingira ya biashara katika mtaa huu, katika kata hii ya Manzese, kwa sababu ndio jambo la msingi. Jambo la tatu kubwa, tuna zahanati yetu moja ya Manzese imekuwa ni ndogo sana. Kwa wananchi wa mwaka 2020 walijenga hoja wapate zahanati nyingine. Mtaa mmoja hapo unaitwa Mwembeni. Mtaa huo tumeshafanyia kazi, tumepata kiwanja, halmashauri imeshalipa fidia shilingi milioni 50 na ujenzi unaanza haraka iwezekanavyo. Kwa hivyo ndugu wananchi, tutakuwa na zahanati ya pili ndani ya kata ya Manzese, zahanati ya Mwembeni. Na niseme wazi hapa, kwa kweli kazi kubwa ilifanywa hiyo na mheshimiwa diwani wa kata hii na diwani wa viti maalum. Hawa ndio walijenga hoja sana, wakanishawishi tukajenga hoja kwa pamoja kwenye halmashauri. Halmashauri imekubali kujenga.
Tayari tumeshapata kiwanja, tumeshalipa fidia milioni 50 na ujenzi unaanza. Mpigeni makofi mengi Manumbu na Mheshimiwa Hawa. Bwana, kwa mgombea, kwa mbunge hamna sauti tamu kama hiyo. Hebu sema tena. Sasa bwana, CCM oye! Jambo la nne, naenda haraka nikupe nafasi yako Mheshimiwa Katibu Mwenezi. Ni barabara. Hapa Manzese hapa tulikuwa na changamoto ya barabara za mitaani, tumeshatoa milioni 40, wakandarasi wanaendelea na kazi. Jambo la tano, Mheshimiwa Mwenezi, hapa mwaka 2020 jimbo la Ubungo halikuwa mikononi mwa CCM, lilikuwa upande wa pili Chadema. Walikaa miaka 10. Moja ya kero kubwa sana ilikuwa ni kwamba fedha za mfuko wa jimbo zilikuwa zinatafunwa. Hawa jamaa walitafuna fedha za mfuko, wananchi walikuwa hawajui zinakwenda wapi. Kwa hiyo wakaniagiza mimi nikichaguliwa, fedha mfuko wa jimbo ziwekwe wazi, na nikwambie kwamba fedha za mfuko wa jimbo tumeshapata milioni 213.9 na zote tumezigawa kwa wazi katika kata zote 8 na mitaa yote 46. Hapa Manzese wamepata milioni 18.5 za mfuko wa jimbo. Mtaa wa Kilimoni milioni 4.5, Uzuri milioni 4.5, Mwembeni 4.5, mtaa wa Chakula Bora 4.5, na mitaa iliyobaki 6 watapata awamu inayokuja. CCM oye! Kwa hivyo sisi tumeweka wazi, wenye vitu wa serikali za mtaa wanajua, madiwani wanajua, watendaji wanajua, zipo wazi fedha za mfuko wa jimbo. Tulisema ni za wananchi, lazima wajue. Kwa hiyo tumelimaliza. Jambo la sita, tunajenga hapo Mrima. Mheshimiwa Katibu Mwenezi, tulikuwa na barabara moja korofi sana. Halmashauri kupitia TARURA imeamua kuitandika lami, mkandarasi yupo site. Jambo la sita la mwisho ni mradi wa DMDP. Hapa wamepata 4.6 billion, tunajenga barabara ya Tip Top Midizini mpaka Makurumla. Sasa tunasemaje hapa? Kwa hiyo nikuhakikishie la mwisho, tunachagua nini? Tunalinganisha ubora wa wagombea. Nikuhakikishie Mheshimiwa Katibu Mwenezi, katika hili jimbo la Ubungo na wilaya nzima ya Ubungo kwa jumla, wagombea wamepigiwa kura za maoni, wameshinda. Kamati ya siasa imekaa kwa umakini wa hali ya juu. Tuna mwenyekiti hodari sana, tuna katibu wa wilaya makini, tuna DC aliyebobea, lakini sisi ndani ya wilaya hii tunaye meya, lakini meya tuna naibu meya, tuna viongozi wa jumuiya wazuri. Kwa hiyo kazi ilifanyika vizuri. Ni kuhakikishie wagombea katika mitaa 46 ya jimbo la Ubungo wapo vizuri, haijawahi kutokea. Naomba wasimame hapo walipoonyesha mikono. Sasa Mheshimiwa Katibu Mwenezi, hata afya zao ukiziona kuna tatizo hapa, kuna shida la wagombea hawa wapo vizuri sana, CCM oye! Kwa hiyo nimalizie Mheshimiwa Katibu Mwenezi, kaeni baadaye Katibu Mwenezi ataonyesha vizuri zaidi. Nimalizie kwa jambo kubwa moja. Mheshimiwa Katibu Mwenezi, kata ya Manzese na mitaa yake wote, ukweli ni kwamba nyumba ni za siku nyingi, na serikali, mimi ndio waziri wa mipango wa nchi hii kuanzia Pemba mpaka Kagera, serikali imeamua kupanga miji upya, na moja ya eneo ambalo tumelichagua la kuanza nalo ni kuiweka Manzese vizuri. Kwa hiyo uko mradi utakuja huko mbele mkubwa wa kupanga miji yetu, na tumeweka kwenye dira Na mimi yeye kwa sababu si mbunge wenu hapa. Sasa kama Mheshimiwa Rais ameniamini akanipa jukumu la kuandika dira ya nchi hii, nikianzia Manzese kuna ubaya? Kuna nikianza Manzese kuna ubaya? Si nipiga makofi sasa. Kwa hiyo Manzese hii tunakwenda kuipanga, lakini wahakikishie wananchi wapo salama katika upangaji wa mji wetu wa Manzese. Hakuna mwananchi atakayeathirika. Tunataka tukae vizuri, ikiwemo kuweka mtandao mzuri wa maji taka katika kata ya Manzese. Hapo vipi? Kwa hiyo hapa mheshimiwa, ondoka ukiwa na amani, kata ipo salama. Hawa wenye viti wote wa mitaa 10 ya Manzese watapita, mitaa 40 watapita. Inshallah hata mimi mwenyewe hawa jamaa ukiangalia utadhani watanipa tu hawa katika hali ya kawaida. Lakini kura za Mama Samia hapa, CCM oye! Lakini Mheshimiwa Katibu Mwenezi, hapa kura za Mama Samia zinatosha mno, kwa sababu hawa wana deni la ziada. Deni lao ni kwamba Mama Samia ana majimbo 263, akateua mawaziri 25 peke yake katika wabunge zaidi ya 290 wa CCM. Katika wabunge wote hawa na mbunge wenu akateuliwa kuwa waziri. Sasa katika utaratibu huo kura za CCM lazima zitoshe. CCM oye! Baada ya kusema hayo, mimi nikushukuru kwa muda ulionipa na kwa kunivumilia. Ukipewa uwanja wa nyumbani watu wengi namna hii lazima utambe bana. CCM oye! Asanteni sana, Mungu awabariki wote.
CCM oye! CCM oye! Lakini pia ndugu katibu mwenezi, naomba nimtambulishe tu asimame mbunge wetu wa Afrika Mashariki. Unasema wengine wamfahamu, angalau aweze kupunga mkono, na yeye ni mwana ubunge na ni mwenyeji wa hapa. Baada ya kusema hayo, naomba sasa
Harris Secondary School yenye usajili namba S2389 inayopatikana Pugu Kichangani. Tunatangaza nafasi za Form 1 2025. Tuna huduma za boarding kwa watoto wote, boys pamoja na girls. Usalama wa kutosha upo kwa ajili ya mwanao. Tutamjenga vyema kitaaluma mwanao katika nyanja zote. Tuna walimu waliobobea na wenye viwango vya hali ya juu katika ufundishaji.
Na malengo yetu kama shule siku zote ni kupata daraja la kwanza, daraja la pili. Hayo ndio malengo yetu, kwamba tuwe tunapata daraja la kwanza na la pili pekee yetu kwa wanafunzi wote ambao wanajiunga na shule yetu.
Kwa elimu bora ya mwanao, mlete Aaron Harris Secondary School.
Aaron Harris Secondary School imebarikiwa kuwa na walimu weledi, walimu ambao wana taaluma yao katika ufundishaji.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0712 325 088 au 0676 622 684. Kwa elimu bora ya mwanao, mlete leo Aaron Harris Secondary School.